Mbunge wa Muheza tiketi ya CCM Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA amelitaka Baraza la Sanaa la Taifa yani BASATA kutafuta utaratibu mwingine kabisa wa kuhakikisha nyimbo za wasanii ambao wanadaiwa kutumia lugha chafu katika tungo zao. So Mwana FA ambaye pia ni mwanamuziki wa Bongo Flava, yeye ameeleza hayo, na kumbuka ilikuwa ni jana Jumanne Mei 4 kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na amepata support kubwa sana ya kuungwa mkono na wasanii wenzake wakitaka baraza hilo kujiweka sawa kwa sababu utaratibu huo utawabana wasanii wengi, halafu ni kama hauna mashiko. Naomba ninukuu alichokiandika Mwana FA kama ilivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anasema, naomba niandike kuhusu hili la huu utaratibu mpya wa BASATA. Binafsi sikubaliani nao na nitalipinga kwa nguvu nyingi. Sidhani kama sheria hii itafaa hata kuwepo, achilia mbali kutumika. Haina tija yoyote, haimsaidii msanii kwa namna yoyote, ni ya kiduanzi. Inatakiwa kurekebishwa kama sio kuondolewa kabisa. Tutafute namna nyingine za kusensa sanaa, matusi yasisikike kwa kadri inavyowezekana na sio kwa utaratibu huu dhaifu na wa kikandamizaji. Siungi mkono nyimbo chafu, lakini kutengeneza urasimu usio na msingi kwa kisingizio cha kuwepo kwa nyimbo zisizofaa ni jaribio la kuzorotesha tu sanaa. Ameandika Mwana FA hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. So amesema kama BASATA na chama cha Hakimiliki Tanzania yani COSOTA wanataka kutekeleza kila sheria inayowahusu, wangeanza na sheria namba 7 ya mwaka 1999 ambayo inawataka COSOTA haki ya kutoa leseni na maeneo ya hadhara yanayotumia kazi za sanaa na kukusanya mirahaba. Amesema hizo ndo sheria zinazomkandamiza msanii, lakini wamezifumbia macho kwa miaka mingi na wasanii wanaendelea kupoteza fedha nyingi sana. Naendelea kumnukuu Mwana FA, anasema kwamba bahati nzuri tuna waziri mkuu na katibu mkuu wa sikivu. Tutalisema kwa namna nyingi tu na tunaamini kero hii itaondolewa haraka. Msifanye kutoa wimbo iwe kama kuomba hati ya kusafiria au visa. Mnaonea wasanii, tunakwamisha sanaa, alisema hivyo. Lakini mbunge huyo amesema jambo hili linalofanywa na BASATA huwapa kazi kubwa sana kuwaeleza watu, hasa mashabiki wa sanaa, kuhusu kazi na baraza hilo pale panapoibuka madai ya kuwa lipo kwa ajili ya kuwafungia na kuwafungulia wasanii. Anasema kwamba kuweka kumbukumbu sawa, jambo hili liliwahi kuja kwa majadiliano kwenye bodi ya BASATA wakati nikiwa na hudumu kama vile mjumbe wa bodi. Nakumbuka nililipinga sana wakati ule kama ninavyoendelea kulipinga sasa. Mwana FA amesisitiza hivyo. Sasa baada ya kueleza hayo, wasanii mbalimbali wa Bongo Flava walimuunga mkono Mwana FA, akiwemo G Nako. Yeye ameandika pia kwenye ukurasa wake, anasema hili bango limenyooka, nadhani inabidi liwe reposting kwa kila anayesoma. Lakini pia Ambwene Yesaya, maarufu kama AY, yeye ameandika pia, anasema BASATA wanakagua nyimbo za Tanzania peke yake tu na kuruhusu nyingine za nje ya Bongo zipigwe hewani, au kutoa wimbo kama unaomba visa ya North Korea bwana, sio sahihi na si haki, ni njia mbadala zipo nyingi tu. Msanii mwingine ni Mrisho Mpoto, ameandika kwenye ukurasa wake, anasema nilikuwa naangalia pa kuongezea kwenye waraka huu, nimekosa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. FA, sijapigia kura Muheza, lakini nimekuchagua. Imeishia hivyo, na hii ni ripoti ambayo ameianzisha Mwana FA baada ya BASATA kutoa tamko lao ambalo najua unalifahamu. So kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ndo kama hivyo, wasanii wengi ama idadi kubwa sana ya wasanii wameonekana kupinga. Dhahiri amefanya Mwana FA, mbunge wa Muheza, lakini pia ni mwanamuziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Entertainment Discussion. Till next time.